Mziki wa Bongo Flava ni miongoni mwa mziki ambayo inapiganiwa kila mwanaume, na unapozungumzia miongoni mwa wasanii ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava utamtaja Diamond Platnumz, lakini pia utamtaja mtu mzima Harmonize. Hasa mwisho wa siku bana, bifu kati ya mtu mzima Diamond Platnumz ya kibiashara muziki na Harmonize imekuwa ni kubwa sana kinoma noma, na hii imetokea baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kwenda zake South Africa. Mwisho wa siku bana, baada ya kutoka South Africa akaelekea Zanzibar kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaikamilisha albamu yake mpya kabisa ambayo anatarajia kuitoa hivi soon. Lakini pia imekuwa pia hivyo hivyo kwa mtu mzima Harmonize baada ya kutoka kule Nigeria, sasa hivi bana amefunga safari mpaka kwenda kule Nairobi kwa ajili ya kuhakikisha pia anatengeneza ama anakamilisha albamu yake ambayo anatarajia pia kuitoa hivi soon. Mpaka sasa hivi bana, mahasimu hao wawili hakuna hata mmoja ambaye aliwahi kutoa taarifa ama kutaja jina la albamu yake ambayo anatarajia kuitoa. Kwa mpaka sasa hivi bana, mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kwamba kila ambacho anakifanya mmoja basi mwingine naye anakifanya. Na stories zimekuwa ni nyingi sana kwa upande wa Harmonize kusema kwamba Harmonize ni mtu ambaye anamuiga sana mshikaji. Yaani kile ambacho anakifanya Diamond Platnumz basi naye pia ndicho hicho hicho ambacho anahitaji akifanye. Na hii imetokea baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kwenda zake Zanzibar, alafu mwisho wa siku mtu mzima Harmonize baada ya kwenda zake Nairobi kule Kenya. Kwa hiyo mwisho wa siku mambo yamekuwa ni mengi kila mwanaume kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu akawa anazungumza la kwake kwenye hiki ambacho kinaendelea hivi sasa. Mpaka sasa hivi bana, mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa mtu mzima Diamond Platnumz kile ambacho anakitengeneza ni kitu ambacho kitakuja kuibua vitu vingi sana hapo mbeleni, au sio? Mambo ni mengi kinoma noma. Lakini pia nikukumbushe kwamba mtu mzima Diamond Platnumz amelilaumu jarida moja ambalo linakuwa linatengeneza taarifa mbalimbali za watu matajiri katika nchi mbalimbali ama katika bara la Afrika, na miongoni mwa kitu ambacho walikiweka, waliweka listi ya matajiri wasanii ambao wanafanya mziki, na mwisho wa siku kwenye kile ambacho walikiweka bana, mwisho wa siku akamweka Diamond Platnumz katika idadi ambayo sio sahihi sana. Anazungumzia katika listi yeye bana amekuwa katika nafasi ambayo sio nzuri sana, na watu wengi sana tukategemea kumuona Diamond Platnumz atakuwa katika nafasi labda ya 10, nafasi ya 8, nafasi ya 7, nafasi ya 5, nafasi ya 4, labda ya 3, lakini mwisho wa siku akaa katika nje ya top 10. Sasa hapo ndipo mpaka zikaanza, lakini leo mtu mzima Diamond Platnumz akailaumu hilo jarida kwa kuandika maneno mengi kibao ambayo wengi wetu tukasema kwamba yes, basi Diamond naye ana kila sababu ya kulalamika kwenye kile ambacho anakifanya, si ndio? Akaandika kwamba next time Google me to know what I'm really worth of the before putting me on your stupid richest African musician list. Hiki ndicho ambacho alikiandika mtu mzima Diamond Platnumz, akasema kwamba kabla ya kunipanga kwenye hiyo list ambayo mnahitaji kuniweka, hebu nenda kani Google kwanza, kaangalie taarifa zangu na ninamiliki nini na nini na nini, kutokana na kile ambacho anakifanya mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia comment yako ni muhimu sana kwa hiki ambacho unakisikiliza muda huu hapa na kukitazama kupitia KIM Media, kwa sababu tumekumilikisha since day one kwa na kwako kabisa. Andikia mtazamo wako kwenye kile ambacho unakisikiliza na kutazama. Je, unahisi kwamba albamu ya nani itakuja kuwa bora sana hapo ambapo itatoka? Na niambie, A kati ya Harmonize itakuwa ni album bora? Je, B ni kati ya Diamond Platnumz, je, albamu yake itakuwa ni bora? Comment yako ni muhimu sana kuhusiana kile ambacho kinafanyika. Wengi wetu bana tuna wale wasanii ambao tunakubali kinoma noma. Sasa sijajua upo katika upande gani, wa Diamond Platnumz ama upande wa Harmonize. So comment yako ni muhimu sana kwenye kile ambacho unakisikiliza na kutazama kupitia KIM Media. Asante sana kwa timu yako nzuri na kipekee. Right now naomba nikukumbushe kwenye hiki ambacho nakwambia hivi sasa ni kwamba hii ndio sehemu pekee kabisa ambayo unaweza kujipatia mastori yote makali ambayo yanakuwa yanatokea ama na hapa ni kupitia 255 TZ na kumilikisha hapo unakuwa na kwanza kabisa, kwa sababu sisi tunakupa siku zote exclusive story ambazo zinakuwa zinatokea kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. So zile story zote ambazo zinakuwa zina make headline, hapa ndipo ambapo sehemu yake na kusogezea, unakuwa unapata nafasi nzuri kabisa kuenjoy na kuburudika vizuri kabisa, kwa sababu aliyokuambia naye kaambiwa, si ndio? Ni mambo kwamba nikwambie kwamba hakikisha hiki ambacho kinafanyika kupitia KIM Media hakikupiti hata robo hata nusu, kwa kusubscribe, kugusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kukupa taarifa kuhusiana na mzigo mpya kabisa ambao utakuwa umetua mjini YouTube. Unapata nafasi nzuri kabisa kuenjoy na kuburudika kinoma noma, si ndio? Ni zaidi ya burudani, pia ni zaidi ya story, so make sure kwamba upitwe na kile ambacho kitakuwa kinaendelea kupitia KIM Media, kwa sababu kila siku bana, hili ni chimbo nzuri kabisa la exclusive story, chimbo zuri kabisa la mazuri kabisa ambayo yanakuwa na happen kupitia 255 TZ na kusogezea, si ndio? Asante kwa timu yako nzuri sana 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 ya kipekee kupitia KIM Media. Motisha kila mwanaume, wewe ambaye kila siku una like na kucomment, wewe ambaye kila siku una share kile ambacho unakitazama kwa shikaji zako, yani ndugu, jamaa pamoja na marafiki, kuhusiana na kile ambacho kinatokea. Nasema kwamba yes, kuna mzigo mpya kabisa umetoa mjini YouTube na shirikisha wenzako, inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Mimi naitwa Otman Rogers, asante sana kwa timu yako nzuri na kipekee. Till the next time, bye bye na kwaheri kwa sasa.